Andalia chakula dada.
Yaani hata nguo za shule hujavua unataka chakula. Hebu nenda kwanza kavue hizo nguo.
Niandalie kwanza maana hapa nina ubao kishenzi hapa.
Yaani unawaza kula tu, sikusikii ukiongelea masuala homework. Umepewa homework wewe?
Ah, homework kitu gani bwana?
Tafadhali kama una homework tumwambie kaka kusaidie mdogo wangu upate kuendelea shuleni.
Kakako. Ah, we tutafanya baadaye bwana. Kaniandalie msosi.
Aya mpendo wangu.
Nenda na begi.
Jamani. Fanya haraka basi.
Sawa.
Unakimbia wapi mbuzi mkubwa? Unakimbia wapi? Wewe toka nje! Toka nje! Wewe mtoto wewe, yani mimi yani hapa siondoki wala nini. Alafu nishavugwa sielewi wala nitoka nje nikufundishe. Watoto kutoka Edem, kwani vipi?
We Leila, ndio nini kunikimbizia mdogo wangu unataka kunivunjia miguu eh?
Sikia nikwambie kitu. Mambo alionifanyia mdogo wako tofauti sana. Sasa hapa nimekuja kivingine, unavyonifahamu sivyo ndivyo. Yaani hapa nimekuja kishadi zaidi nakwambia hivi, mtoe dogo huyo. Wakunifanyia mimi hivi?
Kakufanya nini?
Sikia nikwambie kitu Edem. Mimi sihitaji kuongea sana wala nini. Mdogo wako mambo alionifanyia mimi sio kuniwekea mchanga mdomoni. Alafu nawaheshimu sana. Ipo siku nitakuja kuchoma nyumba yenu hii, nitaonekana mimi mbaya. Sasa mimi sihitaji kuongea sana wala nini. Mimi nitakutana na nyie rodi. Kama sio mdogo wako.
Yaani kama wewe chizi mimi ndo Mirembe original, ushanielewa? Alafu wewe umeshindikana, mguse utafurahi.
Poa baridi. Sikia nikwambie kitu jirani. Sijawahi kuharibia heshima hata siku moja. Alafu mimi nakuheshimu. Ila nyie walimwengu hamniheshimu mimi. Sana sana hao watoto zenu sio wadogo zenu yani. Sielewi kwanza. Na siku zote wanasemaga hivi, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Na sasa sikia la mkuu vunjika guu.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Utanielewa tu. Mdogo wako wewe sio kunifanyia mimi hivi. Yaani ananimwagia mchanga mdomoni. Ah, sio kweli yani.
Mdogo wangu mimi chefu.
Asikia nikwambie kitu, kama umeshindwa kumkanya mdogo wako, sisi walimwengu tutamkanya. Yasa anajifanya nuda bwana eh. Na mimi ndo mamba katika mtaa huu. Afu sielewi, afu sijali wala nini yani.
Ah, mrembo, samani kidogo. Ah, nimeamini Mungu si Asmani wala sio Ramadhani, ila mwezi ndo Ramadhani. Sawa, na nimefurahi sana kukutana na wewe. Ilikuwa muda mrefu sana nikiwa nakutafuta nipate nafasi ili nionane na wewe.
Oya mwanangu, sikuelewi. Oya, kama kuna michongo tupeane, si unajua tena hapa town mimi sina kazi wala nini, au sio? Ongea umalize mimi nitembee. Babu vipi? Yaani unaongea ongea, unazunguka vipi kwani?
Umemaliza? Usolijua sawa ni usiku wa kiza. Vile vile wahenga walisema kwenye miti hakuna wajenzi, na maanisha we ni mwanamke mzuri, ni mrembo mzuri, ila kuna kitu kimoja tu hujakijua.
Oya mwanangu, mbona kama unanipotezea muda, sikuelewa nini? Oya, usinichukulie ize ize, ongea fast nsepe.
Sikiza basi.
We vipi wewe?
Please, please usiwe mkali. Sikia, mimi na lengo zuri na wewe, ndio maana nikakuita hapa nikikuelekeza haya maneno kwa niaba na msingi mzuri na wewe. Sawa. Gari nayo ni gari, hata kama halina matai.
Oya mwanangu, unajua unanipotezea muda. Unajua unanipotezea muda. Ongea basi fast, vipi wewe? Oya, nitakuzingua sasa hivi.
Basi naomba niachie basi shati.
Nitakuzingua sasa hivi. Ongea basi.
Lengo langu mimi ni kuwa na wewe tu.
Unasemaje? Oya mwanangu, unasemaje mwanangu? Unasemaje? Oya, mimi sio dem kama unavyodhania, sawa eh? Mastadu kibao hapa mtaani, kama nataka mimi nakutafutia, sawa eh? Mimi usinichukulia dem kama. Oya mwanangu, nahisi unifahamu. Oya mwanangu, usinichukulia hizo hizo kwanza sielewi. Kumbe una kitu eti kuwa na wewe. Oya, sikia kwambia kitu kuanzia leo. Ukiniona pita hivi mwanangu, sawa? Alafu kuniletea michongo ambazo sizo, nitakuja nikupe mitama mibao. Sielewi mwanangu, kwanza mimwesha vurugu au sio? Kaa mbali na mimi. We vipi? Kade. Kaa mbali na mimi.
Nakueleza makosa yako ambayo umeyafanya, alafu bado unanidindia. Uko nje umemwagia tu mchanga mdomoni, alafu bado tena unaleta mambo yako ya kipuuzi ndani. Mimi nasema hivi, nitakufanya kitu kibaya. Mimi sio kunini. Wewe unaweza kupigana mimi? Unaweza kupigana mimi? Naongea nawe, unaweza kupigana? Pigana sasa nikuone. Mbwa, pigana. Nakwambia nitakuja nikupasue.
Mwache! Basi natosha, nampigaje mtoto namna hii? Eh?
Ndio mnanichangia?
Dr. Ngeni unamkanyaje mtoto namna hiyo?
Udada deki.
Chefu. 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 Unaenda wapi mdogo wangu? Naomba turudi ndani.
Niache!
We dogo, mbona umekaa hapa vipi?
Nani dogo?
Si wewe?
Sina kuuliza nani dogo?
Wewe hapo umekaa hapa, angalia kwanza na nguo hizo za shule.
Hivi hujui kama madogo hapo kwa mama zao wananyonya? Unaniletea gani?
Ah, basi basi, nilikuwa nakutania.
Potea.
Na kuona kabisa umekaa umerelax, si ndio? Nishakwambia namtaka mdogo wangu na usipomleta hapa hapata lalika.
Listen, very careful. I'm a brother to you. Haya yote yanasababishwa na wewe. Mimi kadi nikijitahidi kumrekebisha chef, lakini wewe unakuja unamtetea. Manake nini?
Sihitaji ngojera zako, nataka ukamtafute mdogo wangu na umlete nyumbani.
Aha, sasa nasema hivi, siendi, afanya lolote lile unalotaka wewe. Afu uone kama mimi nitababaika na huyo chefu wako.
Wanangu ni wapeni tori. Juzi kati si nilitimba pale kitaa pale kwenye nyumba moja hivi ya Mjeda. Mjeshi. Wanangu. Kilichonitokea jamaa ametimba. Kwenye kutimba nikafanya mangeleti yangu nikapita kama
Oya mshua, uliweza kuwatoka wale?
Wananichukuliaje mimi? Unaniona nipo nipo tu eh? Mwanangu sikatize napopita mimi. Yaani napopita mimi kulia, wewe pita kushoto. Na angejichanganya tu, ningepiga wote mpepe.
Ungewapiga nini? Oya mwanangu, mpepe ndo nini?
Vunga basi.
Fresh.
Mwanangu
Sema nini mwanangu? Miziki mengine ichezeki.
tunaishi nao tu.
Angalia utabu step.
Afu wale majamaa makuda wale. Vipi?
Oya we.
Wadogo vipi?
Safi.
Oya. Vipi?
Safi.
Muda wa mapindi haya, mbona uko hapa? Umekunja au sio? Sepa.
Oya sister, nipe basi nivute.
Mwanangu vipi wewe? Unajua huyu mwanafunzi huyu unataka kumpa hii kitu hii. Mimi namtegemea huyo aje kusoma baadaye aje kuwa rais. Akishakuwa rais wauni wote oya oya kama Ulaya vile.
Oya washua, mtoto siku zote akililia wembe unampa tu. Mashida iko wapi?
Alafu sipendi dharau ujue. Chefu, hichi kitu ambacho nataka kukifanya sio kitu kizuri katika maisha yako. Naomba kuanzia sasa hivi hapa naongea, sitaki nikuone mazingira haya. Na popote pale nikikuona unashika hii kitu au unatumia hii kitu, nitakuharibu.
Oya.
Potea. Oya.
Oya. Sema nini? Mimi ni wapanga wanangu. Mimi nawapangilia ndonga kweli ujue. Yule pale mwanafunzi. Mimi sitaki kesi na serikali. Yaani mimi hayo mambo, unajua hii sehemu ya starehe au sio bwana? Tunakaa hapa, tumeshatoka huko na madude yetu kichwani tunakuja kutuliza hapa. Hiyo tupo hapa tu jamii yote na tuangalia si kwa jicho lingine. Yaani mtu una michongo mengine mibaya, yani mtu anakufikiria wewe una michongo mibaya, alafu nyinyi mnawakaribisha wanafunzi hapa. Oya. Simaindi hayo mambo ujue.
Bro yaishe mwanangu.
Wewe ndo unamfunza yule au sio?
Yaani watu wote wanataka tuonekane sisi mapimbi, sio?
Bro, babu umesikika babu, vunga basi.
Oya, mimi ndo nishaachana. Smind. Chukueni watoto wenu kaeni na huko, sio hapa. Msiniharibie.
Fanye hivyo yameisha.
Oya. Watawashinda hapa. Wewe unafikiri jamii inatuangaliaje hapa? Sio wenyewe tu tunaonekana vile, yani tushakuwa vituko katika familia, alafu bado mnataka kuwaleta madenti hapa. Ni vipi?
Basi mshikaji aishi.
Niambie.
Bomba vipi mwana?
Da fresh ya makaa.
Kama kawaida.
Mambo yanaendaje?
Bwana fresh sana mwanangu. Tupo.
Tupo bwana.
Eh bwana. Samahani, unajua namtafuta mdogo wangu Chief, si utakuwa umemuona wapi?
Ah, chefu.
Eh.
Ah, yupo hapo bwana, kuna ukuta hapo kwa Mpemba hapo. Wewe ukipita hivyo nini unamkuta mbele hapo.
Ah. Ah, hapa nyuma hapa. Da, poa.
Kwani vipi?
Ah, bwana. Si unajua madogo mwanangu wa sometime wanazingua sana.
Ah, tayari ashazingua.
Bwana.
Ah, poa bwana, pamoja bwana.
Hapo manoma.
Ah, poa.
Wa vipi bro, mbona kama hivyo wewe?
Fresh vipi mwanangu?
Kwa sikuelewi.
Ah, mimi naelekea hapo mara moja kwenda kumtafuta mdogo wangu.
Toa simu hiyo.
Ah? Mimi
Oya, tugee simu babu.
simu yangu mimi yani open nyinyi.
Siko kwenye serikali yetu babu, au tatizo nini? Au mpaka sasa hivi tena tuanze kuletea na goslo? Toa simu mzee.
Oa, toa simu basi.
Sasa mniache.
Mpaka tupigane, si wanaume mwanangu, au sio? Tunaheshimiana.
Poa basi mimi
Oya, na viatu hivyo babu.
sana wangu mimi na man pembe peku jamani.
Oya mwanangu, vipi?
Jamani mimi nitembee peku mbona kama hivyo lakini jamani ndo tunaoneana. Si fresh
Toa shati. Shati hiyo mzee.
tunakuwa tunaoneana kama hivi.
Shati babu, oya. Si wanaume mwanangu. Yaani hapa tu kama ungekuwa demu mwanangu tushavua mpaka chupi.
Wangu.
Sema mwanaume mwenzetu tunataka tukustiri babu. Tunachukua shati tumimind hivyo yani.
Simu nimewapa, viatu vyangu tena nimewapa.
Shati. Oya.
Blaza vipi?
Toa.
Kwani mbona mnanipiga au na nyinyi mtaniwapiga au vipi?
Oya, vua shati mwanangu.
Vua shati hilo.
Oya. Oya, kausha babu.
Wewe.
Mungu wangu.
Wewe umevaa viatu. Wewe upekui kama bata.
Ah, mi
Sasa nisikilize, nisikilize. Alafu wewe hivi kwa nini unapenda kunisumbua? Unapenda sana kunigombanisha na dada yako, si ndio? Sasa nisikilize, yani hapa nilipo natamani kumeze mzima mzima.
ah.
Tunabishana?
Mm-mm.
Ah, twende nyumbani. Twende.
Yote umetaka wewe haya.
Sasa nimeataka mimi kivipi?
Mimi nimewakusanya watu, nimewakusanya watu, nimewakusanya watu, nimewapiga afu mwisho wa siku wameniibia.
Sasa kama umewapiga ndio umerudi hivi hata viatu hauna.
Mimi sipendi. Unafikiri mimi hapa nisingeenda kumtafuta huyo nani kichefuchefu ingekuwaje? Yote asingenitokea haya. Watu wa hospitali sasa hivi wanatoka damu huko.
Aya, Chefu yuko wapi?
Sijui. Mimi roho inaniuma. Roho inaniuma kia Mungu, roho inaniuma. Sasa nisikufiche. Na kunapoelekea huku, haki ya mama vile, Mungu shahidi. Kumtetea tetea, kumtetea tetea, mwisho wa siku ndo kama hivyo unavyoona.
Chefu.